Alishaitumia mtoto wa mtu kama tool ya kwenda kutumika vibaya. Sikuwahi sikia, lakini sasa hivi viongozi wenye tumebaki nao, badala waweke vijana wetu pamoja, wao wamekubali vijana wetu wanunuliwe. Ulisikia wale vijana walisema walikuwa wamesikizana 2000 lakini wakalipwa 1000. Nataka nikuambie kijana, popote huko unapatiwa 1000 uende upige na mtu mwenye ako na V8. Unapiga, unapatiwa 1000 uende upige mtu mwenye anaishi kwa bungalow. Wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba ya mabati, kwenda kufanya nao kampeni. Wacha niwaambie, nawaambianga kila siku, ukitaka kujua hii government haina haja na mwananchi mwenye ako chini, wako haja na wenyewe. Na mnasema mimi naongeanga mbaya. Hakuna haja penye government inaweza chukua hiyo pesa yote iende itumie kwa sababu ya campaign. Na saa hii Wakenya wengine, kuna mwenye analia mtoto wake ajaenda shule, kuna mwenye analia amekwama kwa hospitali, hata hospitali zingine hazina dawa. Saa hii shule zimechomwa, kuna shule zingine zinafaa zijengwe, lakini pesa inachukuliwa inaenda kufanya kampeni. Sisi hatutakubali government kama hiyo. Na mimi nataka niambie Gachagua popote huko, mimi Gachagua nataka nikuombe popote huko, Gachagua, sisi tunakutegemea pale Mount Kenya, kura za Mount Kenya ziweke kwa kikapu moja. James Orengo na Babu Owino na nani ndugu wetu wa Suba mwenye anatoka Caroli Omondi, nyinyi ndio tumewapatia mwende mweke Wajaluo wote pamoja kikapu moja. Kalonzo Musyoka pale Ukambani tunataka uweke kura ya Wakamba kwa kikapu moja. Pale nini Matiang'i weka Wakisii pamoja na wakina Kibagendi, wakina Onyonka, wakina Kisairo, wakina Kibarongo, mweke watu pamoja. Then 2027 tushikane kama Wakenya, tupeleke hii government ya kuibia watu nyumbani. Sisi hatuwezi kubali kila siku pesa zinapotea, lakini hakuna siku hata president mwenyewe ashasema mtu yeyote mwenye amepatikana na ufisadi ashikwe. Hakuna siku president ashasema. Lakini mimi kama Kidero Jasuba nikiongea tu mbaya kwa kamera, unapata nimetumiwa hapa DCI wanachoma mafuta nikuje nishikwe. Lakini wenye wanaiba pesa washikwi. Juzi wamechukua pesa wameenda kuchapa watu kwa kanisa, na vijana wetu Wajaluo ndio wanatumika. Mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo, venye juzi nilisema, unapata Mjaluo ndo amesoma, Mjaluo ndio engineer, Mjaluo ndio lawyer, Mjaluo ndio daktari, Mjaluo ndio mtu anapenda raha. Mjaluo mmoja huyu ndo akiona wasichana warembo anataka kuwa na bibi 10. Mjaluo mmoja huyu ndo amekubali anunue gari ya pesa mingi, lakini hana nyumba nyumbani. Hapo kila mahali Mjaluo anaingia, lakini Mjaluo tena ndo bado anatumiwa kama goon. Mimi nataka niwaambie Wajaluo wetu, wakati Raila Amolo Odinga alikuanga, Raila hakuna siku alishaitumia mtoto wa mtu kama tool ya kwenda kutumika vibaya. Sikuwahi sikia. Lakini sasa hivi viongozi wenye tumebaki nao, badala waweke vijana wetu pamoja, wao wamekubali vijana wetu wanunuliwe. Ulisikia wale vijana walisema walikuwa wamesikizana 2000 lakini wakalipwa 1000. Nataka nikuambie kijana, popote huko unapatiwa 1000 uende upige na mtu mwenye ako na V8. Unapiga, unapatiwa 1000 uende upige mtu mwenye anaishi kwa bungalow. Wewe mwenyewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Pale mtu hata asumbukani na yako kukufuata hapa Jacaranda, anaenda tu anaangalia hapo ndio Kidero anaingianga, anaangalia pale kichwa chake analalanga, anararua mabati na kutoa na kuchinja na anaenda. Then wewe unasema two term. Mimi nataka niwaambie Wakenya, mkitaka maisha yenu yaharibike, mkitaka mteseke hadi ukufe peke yako ukitembea, ukitaka 2027 utembee na kiatu moja, utembee na sweta moja, utembee na longi moja kama mganga, utembee na t-shirt moja. My friend, tena mjakueni hii government yenye iko. Kama pesa yenyu, hata watu wanasema tutam kama wakina Nywele Sauce, wakina Moshi wana hawa. Hiyo pesa hawajapatiwa. Ruto anaweka kwa mfuko yake na Kindiki. Kuna mahali umesikia Mjaluo yote mwenye ameitwa aenda chukua hiyo pesa? Si ni Mkale na Mumeru. Mimi nataka niwaambie 2027 kama unataka uteseke kama mwanaume kama mimi, utembee na inawea moja hadi iraruke, ibaki mpira peke yako. Mtu akifikiria uko na inawea, kumbe uko na mpira tupu. So inawea itararuka kwa sababu ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto lazima aende nyumbani na hii government yake. Hakuna venye tu unaweza spend a lot of money kwa sababu ya vitu zenye haziko, anaenda kufanya campaign. Bwana, saa hii sisi tunaona danganywa hapa two term, una kazi. Mimi ningekuwa napiga two term niko na kazi, ningekuwa nafurahia. Lakini two term wewe mwenyewe una kazi. Mwenyewe umekaa 30 years Nairobi, una kazi.
Mwenyewe hata mwenyewe kwenye hauna hata nyumba, uende nyumbani. Wanaume wengine wakaenda nyumbani, mama yake anaangalia hata mtoto wangu amekuja. Wewe mwenyewe unapiga tu tam, kwenye huwezi enda, mama yake hadi anashinda mtoto wako alirogwa. Nikiongelea mambo ya maandamano nimalizie. Mimi nataka niambie government ya William Samoei Ruto, maandamano iko kwa katiba, lazima mtu aende maandamano, lakini pia nataka niwaambie wenye wanaenda maandamano, lazima ukienda maandamano, sisi tunaenda maandamano ya amani, si kwenda kuharibu kitu ya mtu. Ukipatikana umeharibu kitu ya mtu, huyo mtu ashikwe, aende apelekwe jela, aripotiwe. Lakini mtu mwenye anaenda maandamano na amani, huyo mtu lazima aprotectiwe, apatiwe security, kwa sababu maandamano imewekwa kwa katiba. Maandamano imewekwa kwa katiba ni kutoka saa 2 hadi saa 11. Ukipatikana hiyo masaa mengine kufanya maandamano, ukuweka kwa Subaru, hiyo ni sauri yako. Na mimi nataka niwaambie, siku ya Thursday, sisi na party leader wetu akiongoza party leader James Aggrey Orengo na Sifuna na Kirososi wote wataenda maandamano, na itakuwa maandamano ya amani. Tunaenda kuomboleza vijana wetu wenye waliokufua, watu wengine wako kwa government ni wasaidie watu. Nataka niwaulize wale vijana walienda maandamano, ulishasikia jinsi yote amepatiwa slot yoyote, hata alipatiwa kazi ama jinsi yoyote alipatiwa ministry yoyote? Hakuna. Lakini wenye waliendea maandamano ndio wale wanakula na wale vijana wetu wanateseka. Kwa sababu sisi tunaenda maandamano kwa sababu ya vijana wetu walikufia, watu wengine wako kwa government wanakula na wengine wanalala njaa. Mimi nataka niwaambie siku hiyo tutoke sisi wote, sisi siku hiyo ni kutembea karibu na State House hapo, karibu na Parliament, tukitembea tu town, hakuna kwa tunabeba maji na kitambaa. Mambo ya tear gas siku hiyo, kama unajua unataka umewasha kupiga tear gas, chukua tear gas upige mtoto wako kwa nyumba, lakini watoto wawache, wachaneni nao waende maandamano. Unajua government, wacha niwaambie leo, wakati mnatupa tear gas linafanya wale vijana wanaharibu vitu za watu, lakini msipotupa tear gas wale vijana hawezi haribu kitu ya mtu. Mimi nataka niambie, nimesikia watu wengine wanapika propaganda ati Sifuna na James Orengo sijui na nini wanataka kukosana. Wacha niwaambie, without James Orengo hawezi kuwa Sifuna. Without Sifuna, James Orengo hawezi kuwa. Without Babu Owino, Sifuna pia hawezi kuwa. Lazima James Orengo washikane na Sifuna, washikane na wao watu wote, tukue kitu moja. Na mimi nataka niambie watu opposition, mkitaka tupeleke hii government nyumbani, lazima tuache mambo ya kusema sijui mimi ni Jaluo, sijui mimi Mluo, sijui Mkamba, ndio tuwapeleka nyumbani. Lakini mkienda mwanzo kupigania uongozi, huyu jamaa bado atarudi. Mimi naomba viongozi wetu mjisacrifice kwa sababu ya Wakenya wanateseka, tupeleke hii government nyumbani ndio tupate 2027 government mzuri. Hii government imefinya watu, hata vijana waowi. Ukiona condom sasa imetolewa, wamepunguza ni condom 200. Ukiangalia sweet imepunguzwa. Saa hii salad yenyewe huwezi nunua. Wengine wanakaranga mboga bila salad. Saa hii hata rent yenyewe kupata ni ngumu. Wewe mwenyewe utaoa mwanamke atakula uzi kwa nyumba ama atakula sabuni? Mimi nataka niwaambie Wakenya, tushikane, tupeleke hii government nyumbani. Hii government imeharibika. Asanteni.